Mwamba Aziz Ki raia wa Burkina Faso, kuna uwezekano mkubwa akasaini dili jipya ndani ya Yanga kwa ajili ya kuendelea na changamoto kwenye kikosi hicho. Inaelezwa kuwa ni mkataba wa miaka miwili nyota huyo amepewa ili asaini wakifikia makubaliano mazuri na mabingwa wa ligi msimu wa 2023-24. Ni wazi kwamba mkataba wa Ki uligota mwisho baada ya ligi kutamatika. Anatajwa kuwa kwenye rada na timu mbalimbali ikiwa ni Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Simba ambao ni watani wa jadi wa Yanga mapema walibainisha kuwa wanahitaji saini ya Ki kwa kuwa wanatambua mkataba wake unagota mwisho na hajasaini kandarasi nyingine. Hayo ilikuwa ni kupitia kwa meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally ambaye aliweka wazi kuwa wanatambua uwezo wa Aziz Ki, hivyo wanahitaji saini yake bure. Tunahitaji kumsajili Aziz Ki, tunatambua kwamba mkataba wake umeisha na hajasaini mkataba mpya, hivyo tutamchukua bure. Hakuna shida kwenye hilo, tupo tayari. Mbali na Simba, mabosi wa Yanga walibainisha kuwa wapo kwenye mazungumzo na kiungo huyo ambaye ana tuzo ya ufungaji bora msimu 2023-24 alipofunga mabao 21. Ally Kamwe, ofisa habari wa Yanga, aliweka wazi kuwa kweli Ki hajasaini mkataba mpya, lakini wanafanya mazungumzo ili asaini mkataba mpya kuwapa raha mashabiki wa Yanga. Aziz Ki ni mchezaji mzuri, hilo lipo wazi. Bado hajasaini mkataba, lakini tunafanya naye mazungumzo ili kufikia makubaliano ya pande zote mbili. Sauti ya Dizo Click, a boy from Njombe, place to be.